Check the mic and make sure it sound right, boy.
Simba yamfuata striker Zambia. Bana, hizi ni habari murua kabisa kutokea hapa ambazo tunakusogezea moja kwa moja. Mazuri zaidi ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa katika dirisha kubwa la usajili, na kama tunavyoweza kufahamu sasa hivi mjini hakuna ripoti yoyote ambayo utaiongea watu wataielewa zaidi ya kumwambia nani anaenda wapi, yupi anakuja na yupi anaondoka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba klabu ya Simba ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi mashabiki na wadau wa soka wamezitolea macho kwa kweli, ili kuweza kujua yale maboresho ambayo mashabiki walikuwa wanayalilia yafanyike ndani ya timu yao yataenda kufanyika kinamna gani na vipi, wanaanzia wapi, ikiwa tayari wanaingia ndani ya dirisha kubwa la usajili hawana mwalimu yule ambaye wenyewe wamesema huyu ni mwalimu kwa ajili ya kutufikisha pale ambapo sisi tunapahitaji. Lakini Simba inasemekana imemfuata striker kutokea Zambia anayefahamika kama Ricky Banda ambaye mpaka sasa hivi anaichezea timu ya Red Arrows na amefunga idadi ya magoli 10 mpaka sasa.
It sound right, boy.
Na Rick ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na sifa nyingi sana. Tunafahamu kipindi ambacho analetwa Fred Michael kulikuwa pia jina lake liliambatanishwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasumbua sana ligi ya Zambia. Yeye alikuwa na idadi ya magoli 16, lakini bado kulikuwa kujafika kukidhi mahitaji ya Simba na mpaka kumpitisha Fred Michael. Lakini kwa sasa hivi amerudishwa tena midomoni na watu wameanza kumzungumzia Ricky Banda ya kwamba ni usajili ambao Simba wameanza kunyemelea kinamna moja ama nyingine, pengine uongozi ama ripoti za walimu ambazo ziliachwa, maana tunaamini sasa hivi pengine asilimia kubwa ripoti za walimu ambao walipita Simba ndio zinatumika katika kufanya usajili wa dirisha kubwa hili. Mwalimu Abdelhak Benchikha pia aliacha ripoti yake kama tunavyoweza kufahamu kanuni za kiwalimu, bila kumsahau Robert Oliveira ama Robertinho pia ripoti yake pengine inatumika katika kuhakikisha zoezi zima la usajili. Hivyo wameanza na mshambuliaji, lakini tuna Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe, pengine hawakizi ama kuna mtu atapungua kupisha nafasi ya Ricky Banda kuweza kuketi na kuweka mizigo yake pale Msimbazi.
It sound right, boy.
Hayo yote tutaenda kuyashuhudia pale dirisha pindi litakapofunguliwa na vilabu vyote vya kandanda hapa nyumbani kuanza kutangaza yale ambayo wao wameangamua huko katika soko la usajili. Hizi ni ripoti ambazo tunakusogezea sisi moja kwa moja zinazojiri katika anga la kimichezo. Salia nasi kwa kutufuatilia moja kwa moja kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele tu, utaweza kuwa wa kwanza kujipatia ile ya kimichezo ambayo tunakusogezea kinamna moja ama nyingine. Ciao.
It sound right, boy.